Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunapokea wageni katika majumba yetu, wageni mbalimbali, ndugu, jamaa, marafiki, wageni wanaokuja na kuondoka, wageni wanaokuja kulala na kuendelea na safari, mazingira yanayowalazimu wageni kulala kadha wa kadha. Lakini kuna baadhi ya nyumba zilianza kupata misukosuko mara tu baada ya kutembelewa na mgeni fulani, na yule mgeni akaondoka. Alivyoondoka tu, basi misukosuko ikaanza ndani ya nyumba, amani kupotea, watoto kuumwa mara kwa mara, mke na mume kugombana bila ya sababu, nyumba ikaingiwa na tafrani. Nyumba ikaingiwa na tafrani, pengine kwa sababu yule mgeni aliyokuja hakuleta kheri, pengine kwa sababu yule mgeni aliyokuja ni mtu anayepaa usiku na leo ndo amekuja nyumbani kwako na analala nyumbani kwako kwa sababu labda kuna msiba, labda kuna mazingira yametokea yanayomlazimu mgeni alale nyumbani kwako na huwezi ukamfukuza. Sasa basi, naomba niwape mwongozo ili ubaki salama hapo nyumbani kwako. Kama hauna chumba rasmi kwa ajili ya wageni, basi nunua godoro special kwa ajili ya wageni. Nunua godoro special kwa ajili ya wageni. Usiruhusu mtu baki alale katika chumba chako, kitandani mwako, unapolala wewe na mkeo au wewe na mumeo au hata wewe peke yako. Nasema hivi kwa maana ipo siku utanielewa. Usiruhusu hilo jambo. Hata magodoro ya wanao, watoto wao, si vema ukaruhusu mtu baki akalalia godoro la mtoto wako. Watu wana mengi katika vifua vyao. Nunua godoro special, iweke vizuri, safi kabisa kwa ajili ya wageni. Lakini kama una chumba rasmi sasa kwa ajili ya wageni na ushajiridhisha kwamba mgeni wangu huyu amekuja na mgeni wangu huyu ni mlalaji, atalala hapa nyumbani kwangu, basi fanya kama vile unasafisha chumba, unadeki chumba. Ingia chumbani kwako, chukua udhu, chukua maji, elekea kibla, soma Ayatul Kursi mara 7, soma Qul a'udhu birabbil falaq mara 7, soma Qul a'udhu birabbin nasi mara 7. Ukishamaliza kuzisoma hizi surati, taja majina ya Mwenyezi Mungu 99, mswalie Mtume Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mara 99, puliza katika hayo maji mara 7. Ukishamaliza yale maji, changanya katika maji ambayo utaenda utapigia deki. Pigia deki maji hayo kabla mgeni yule hajaingia kulala katika hicho chumba, lakini pia atakapoondoka fanya hivi hivi, pigia deki ndani ya hicho chumba. Insha Allah Mwenyezi Mungu atawalinda na shari za yoyote yule. Kama alikuja na shari, Allah atakulinda na hizo shari. Billahi tawfiq.